Bwana uko hapa, uko hapa Yesu. Hudumia moyo wangu Yesu, hudumia maisha yangu Yesu. Sherebori mama mama, reketereborika shilamakatarabayanderebo. Tunaachilia moto wa mbingu mahali hapa. Ramasharabashataraba reketerebo shilama, mafuta ya shangwe remeshilamayanderebo rikatamasharaba remeshetererebo. Oh Yesu, Bwana Yesu, ninakupenda. Sioni mwingine wa kuabudu, sioni mwingine wa kutumikia. Uko hapa, uko hapa Bwana, ukitembea kati yetu, ninakuabudu Yesu. Uko hapa ukitembea kati yetu, na kuabudu, na kuabudu. Uko hapa ukitenda kati yetu, na kuabudu, na kuabudu. Uko hapa ukitembea kati yetu, na kuabudu, na kuabudu. Uko hapa ukitenda kati yetu, na kuabudu, na kuabudu. Uko hapa, uko hapa
Kitembea kati yetu,
kati yetu Yesu, na kuabudu. Inua mikono, mwambie Bwana na kuabudu. Uko hapa ukitenda,
Kitenda kati
na kuabudu Yesu, na kuabudu. Uko hapa ukitembea,
Tembea kati yetu,
na kuabudu, na kuabudu. Uko hapa ukitenda,
Kitenda kati yetu,
ukitenda. Inua mikono, mwabudu Bwana, mwambie uko You, our Father. That is who you are, yes, Lord. You are a way maker, promise keeping God. Mighty God, mighty Redeemer, miracle worker. Oh, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Oh, that is who you are, Lord. Ndivyo ulivyo, mwenye kutenda mema. Ndivyo ulivyo, Mungu wa amani, mwenye utoshelevu. Ndivyo, ndivyo, mponyaji wetu. Ndivyo ulivyo, Mungu wa ishara. Ndivyo ulivyo. That is who you are. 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 Faithful Master.
That is who you
Promise keeping God.
That is who you
Mighty in all that you do.
That is who you
We bow before you.
That is who you
Yeah, faithful.
That is who you
Yeah, merciful.
That is who you
Yeah, Jehovah.
That is who you are.
Bwana, tunakuabudu. Tunasema ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo kati yetu, ndivyo ulivyo. Miracle working God, that is who you are. Promise keeping God, yeah, that is who you are. Fountain of grace, Lord, that is who you are. Ndivyo ulivyo Yesu, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Jehova,
ndivyo ulivyo Yesu.
haubadiliki Bwana.
Moyo wangu unakuabudu, moyo wangu unakutukuza,
Jesus, ndivyo ulivyo.
Moyo wangu wakuabudu Bwana Yesu, wewe utendaye mambo makubwa.
Jina lako asubuhi ya leo. Hakuna wa kufananishwa na wewe Baba yetu. Pokea sifa na utukufu na heshima.
Rema shererebo rikayanderebo ramasharamayanderebo oh shererebo rikayanaraba.
Asante Bwana wa majeshi. Baba, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Jehova Mungu ishiye milele. Baba, wewe ni mtakatifu Mungu mkuu.
Yesu.
Baba, ni asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya uzuri wako Bwana. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa mabwana. Umetuhifadhi haya asubuhi ya leo, umetupatia pumzi Mungu wetu. Bwana, pokea sifa na utukufu, maana wewe ndivyo jinsi ulivyo. Asubuhi ya leo Mungu ishiye milele, umejaa neema na rehema, umejaa uzuri Bwana wa mabwana. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Mungu. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu ishiye milele, ni wewe uliye Mungu mkuu. Asante Bwana wa mabwana, pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa sababu ya siku hii njema ambayo umeifanya Bwana wa mabwana, ili Bwana tukakuabudu, ili Jehova tukakutolea ibada yetu itokayo katika vilindi vya mioyo yetu. Bwana, tunaomba Bwana wa majeshi, Ukawe pamoja nasi Mungu ishiye milele. Baba, tunapoanza Mungu mkuu, tunakualika Jehova, tunaalika uwepo wako Bwana wa mabwana. Baba Mungu wa Israeli, ni wewe tunayeabudu Mungu ishiye milele. Tunakualika asubuhi ya leo Baba Mungu mkuu, kuwa pamoja nasi Jehova kwa kila kipindi. Baba, tunakualika Baba, utuongoze Bwana, utuongoze Jehova Mungu ishiye milele. Baba, nena nasi siku ya leo, kutana na hoja ya mioyo yetu, kutana na kila hitaji ambalo litatajwa mahali hapa Bwana wa mabwana, maana wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada wetu Bwana wa mabwana, wewe ndio uliye kimbilio letu Bwana wa majeshi. Asante Baba yetu, asante Mungu ishiye milele. Tunakuwa Bwana wa majeshi, tunakualika Jehova, tunakuinua asubuhi ya leo, maana hakika ni wewe Mungu. Asante Baba yetu, asante Jehova Mungu ishiye milele. Pokea sifa na utukufu Bwana. Ni wewe tu Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna mlinzi kama wewe Jehova Mungu wetu, hakuna mponyaji kama wewe Mungu, hakuna mtoshelezaji kama wewe Jehova. Baba, ni asante Bwana wa mabwana, asante kwa sababu uko pamoja nasi, asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua Bwana, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo, maana hakika wewe ni Mungu. Asante Bwana wa majeshi, na ni kwa jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba nisalimie kwa mkono. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtukuza Mungu asubuhi ya leo, maana hakika amekuwa Mungu mwema, amekuwa Mungu mlinzi, amelinda kila mmoja, na tunamshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jisikia kwamba uko mahali ambapo panafaa kwa kumtolea Mungu ibada inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Amekupatia pumzi, amekupatia nguvu, amekupatia uhai. Hakika una jambo la kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jisikie ya kwamba utatoa ibada iliyo kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama hivyo, nataka tusome maneno machache tu katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 29 na mstari wake wa 11, na inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, huwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana anasema anatuwazia mawazo yaliyo mema. Anasema ya kwamba tunapoenda kumuita naye atatusikiliza. Kwa hivyo weka moyo wako katika matumaini ya Mungu. Usiumbishwe wakati umekuja katika kumwabudu Bwana. Usiweke mawazo yako mahali pengine wakati umekuja mbele za Mungu wako. Maana asubuhi ya leo anasema anakuwazia mawazo yaliyo mema. Ana matumaini mazuri juu ya maisha yako. Anakuwazia kukupa afya njema. Anakuwazia mawazo yaliyo mema katika maisha yako, katika maisha ya familia yako, katika mipango yote yako ambayo uko nayo. Ukimtumainia Bwana asubuhi ya leo, ukienda kumuomba asubuhi ya leo, anasema kwamba atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ninakuhimiza asubuhi ya leo, weka mawazo yako yote kwa Mungu. Mtolee ibada iliyo kamilifu. Weka mawazo yako yote katika kumwabudu Bwana. Weka mawazo yako yote katika kuwaza yaliyo ya juu. Naye asubuhi ya leo anasema anakuwazia mawazo yaliyo mema. Na unapoenda kumuita atakuitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie sana. Tukae katika jinsi neno lake linavyosema asubuhi ya leo. Maana tunayemtazamia anatuwazia mawazo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwazia kukuponya kama kuna mahali panakuuma. Anakuwazia kukukamilishia jambo ambalo unaoliombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye anatuwazia mawazo mazuri asubuhi ya leo. Nasi tutoe ibada yetu iliyo nzuri mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo. Tunapoenda kumsifu Bwana, jisikia kwamba utamsifu Mungu ambaye anayekuwazia mawazo yaliyo mazuri. Karibuni wana praise, mtuongoze katika sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu mfalme wa wafalme. Unaweza kutumia sifa kama silaha. Wakati ambapo unasifu, kuna kuta zinaanguka.
Amen.
Wakati unasifu, kuna kuwekwa huru. Na pia unaweza kutumia sifa kama silaha ya imani, kumwamini Bwana kwa kutangaza kile ambacho anaweza akakifanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paza sauti yako kwa Bwana, mpe vigelegele, mpe shangwe. Makofi ya juu kwa Yesu. Tunaenda kuambia moyo wako msifu Bwana. Kusifu kunapasa wanyofu wa moyo. Shetelabaganda boshataya. Woo! Furahia katika uwepo wa Bwana. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza, anaweza. Shangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo wangu
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote.
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
anaweza. Shangilie
Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya.
moyo wangu,
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
sifu Bwana, sifu Bwana siku zote.
siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
shangilie
Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya.
moyo wangu,
Moyo wangu
msifu Bwana, sifu Bwana siku zote.
sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba, anaweza, anaweza.
Imba, imba, anaweza, anaweza.
Shangilie
Tumshangilie Shangwe kubwa. Haleluya.
Ndiye Bwana,
Ndiye Bwana wa mabwana.
ndiye Bwana.
Ndiye Bwana wa mabwana.
Shangilia, shangilia,
Ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele.
ameshinda.
Amina.
Shangilia, shangilia, kila mtu shangilia, sema
Shangilia, ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina.
wapi vigelegele kwa wana? Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Wapi vigelegele? Haya, kila mtu mikono juu kwa Yesu, eh? Punga mikono yako namna hii, twende.
Hallelujah.
Punga, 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 punga.
Yesu, Yesu, Yesu.
Wapi vigelegele? Haya, kila mtu cheza, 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 cheza kwa Bwana. Haleluya. Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni nani? Sema.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu,
Asumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yako,
asumbukia maisha yangu,
anasumbukia upate afya, Inua, inua, inua.
Yesu,
Haya, upande huu tumuinue Bwana. Inua, inua, inua.
Yesu, Yesu, Yesu.
Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Wapi vigelegele na shangwe? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema eh.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Eh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema eh.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni nani? Sema eh.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka nani? Sema eh.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yako,
Asumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yako,
asumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yako.
asumbukia maisha yangu.
Usiogope, usikimbie, unaye Bwana ye.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Usiogope, usikimbie, unaye Bwana ye.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Usiogope, usikimbie, unaye Bwana ye.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Usiogope, usikimbie, unaye Bwana.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye. Wapi vigelegele?
Hallelujah.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka umpe Bwana shangwe na vigelegele. Vigelegele. Shangwe kwa Bwana. Hey.
You deserve glory.
Halazeketalaba. Mwinulie Bwana mikono yako.
You deserve glory.
Tunaenda kuambia Bwana ametukuka.
You deserve glory.
Shakatolabahande.
You deserve all the glory.
Elekeza mawazo yako, elekeza moyo wako katika
Oh,
Hallelujah.
kumtukuza Bwana.
Oh,
Biblia inasema kwamba if I will be lifted, I will draw people unto me.
takatifu. Oh,
Nikiinuliwa navuta mioyo ya watu kwangu. Tumuinue Bwana, tumuinue Bwana, tumwambie ametukuka sana.
shelelelele.
We are here to worship the Lord. We are here to glorify his name.
Umetukuka,
Worship is not about us.
umetukuka. Oh, Yesu umetukuka, umetukuka Bwana,
Maabudu ni kwa ajili yake. Kesolama ntola bagande.
Bwana umetukuka.
Shamayande bokota la basakataya.
Oh,
Perozi kamanta libashakata. Mwinulie Bwana sauti ya Roho Mtakatifu.
kwa uzuri wako Bwana, kwa uaminifu wako Bwana.
Seke polataya boseketaya.
Oh,
Repelama mayande lebeganda. Paulo anasema, I will pray and also I will pray in the spirit. Shekela mantoza gadabaha. Repe seketa la baganda. Wamwabudio Mungu halisi watamwabudu katika roho na katika kweli. Shazoko taya maneso kolabaha. Ripalamo seketele beganda. Pazika shokotoloboya. Mintoskela baganda boshala bahande. Meshekele brigadia na toza bia. Shala bahande rekataya. Oshelebe ande bahande. Umetukuka, umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, umetukuka,
umetukuka,
umetukuka
umetukuka
ewe Bwana, ewe Bwana,
Bwana, umetukuka,
Hakika, hakika, wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi,
nitakaa, nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote, siku zote.
siku zote za maisha yangu.
Shena makatalaba.
Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Asante Bwana wa mabwana. Tunakuabudu Mungu wetu. Tutakaa nyumbani mwako Mfalme siku zote za maishani mwetu. Kwa utukufu wa jina lako tukuabudu wewe, tukupende wewe, tukuinue wewe, tukusifu wewe, maana Bwana unastahili, umwema sana na mwaminifu siku zote. Pokea utukufu wote na sifa na heshima zote, maana milele zote ni zako Bwana. Asante Mungu mwaminifu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea ibada hii Bwana ambao tumeileta mbele zako Mungu katika jina la Yesu, maana wewe ndiwe Baba yetu na Mungu wetu. Asante Mfalme, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen. Amen, amen, amen. Tumpe Bwana utukufu, tumpe Bwana sifa na shangwe. Haleluya, yeye ni Bwana, yeye ni Mungu wetu, yeye anastahili milele zote. Amen. Tunashukuru praise and worship. Naweza kuketi kwenye utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Zote tunaweza kuketi asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu, maana Mungu wetu ni mwema. Bwana aliyekupa nafasi hii ukaweza kuja katika nyumba yake. Mpendo, ubarikiwe sana, maana kuchagua kuja katika nyumba ya Bwana ni baraka kubwa, ni kubarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha wote katika jina la Bwana kwenye ibada ya asubuhi ya leo na kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Na Mungu ni mwaminifu, ana neno ni kwa ajili yako. Na basi kwa majina ni Pastor Esther, namshukuru Bwana na hudumu na makanisa ya PEFA. Na basi namshukuru Mungu ni kwa sababu ya nafasi hii ambapo amenipa niwe kwenye madhabahu yake na kulileta neno la Bwana. Na basi moja kwa moja tutaingia katika neno la Bwana, na kichwa cha ujumbe wetu asubuhi ya leo ni kuhusu kufanywa upya kiroho. Kufanywa upya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kufanyika upya ama kufanywa upya kiroho, maana wakati wote Mungu anataka aweze kutembea nasi, aweze kuwa pamoja nasi, na kwa hivyo anatamani Mungu wetu aliye Baba yetu ya kuwa kila iitwapo leo tunaweza kufanyika upya kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Tuelewe watu wa Mungu, kadri tunavyoendelea, tuko katika dunia hii, tuko katika maisha haya ambapo tunakubana na mambo mengi, tunakutana na mambo mengi, na kwa hivyo kama watu wa Mungu na kama watu wa kiroho na kama watu wa rohoni, tunastahili basi kufanywa upya kila itwapo leo, kufanywa upya kiroho. Na ninataka tu tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo, mlango wake ni wa 35, Genesis chapter 35 verse 1. Tukiteremka kidogo pale, naamini ya kuwa Mungu atakuwa akitusaidia. Genesis chapter 35 verse 1, na kidogo nitaendelea chini kidogo, Mwanzo 35 mstari ule wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakapanda Yakobo, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mworoni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Kwa muda wako unaweza kuendelea, lakini kwa sababu ya wakati tutaingia moja kwa moja kwa neno la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama Biblia ni yako, utaweza ku-underline hiyo mistari, hasa mstari wa kwanza ambapo Yakobo Mungu anasema ya kuwa ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Utaweza ku-underline hapo kumfanyia Mungu madhabahu. Na pia pale ambapo anasema ya kuwa mstari ule wakashika, okay, ni mstari upi huo tena? Anasema habari ya madhabahu. Kuna huo mstari anaosema nao watatu, ondokeni tupande kwenda Betheli, nanyi mtamfanyia Mungu madhabahu huko. Jina la Bwana litukuzwe. Tumesema ni kufanywa upya kiroho, na Mungu aliwaelekeza familia ya Yakobo waende Betheli ili waweze kulitii neno lake. Yakobo hali akitambua familia yake ilivyoboromoka kiroho, aliwaamuru watu wote wa familia yake waondoe miungu migeni. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona hapa ni maelekezo ya Mungu, na tunaona ukisoma maandiko haya utaona ya kuwa kuna wakati ambapo Yakobo alikutana na Mungu mahali fulani, na alipokutana na Mungu, ukisoma katika Mwanzo 28 utaweza kumuona Yakobo pale, wakati ambapo Yakobo ametoka na amekimbia yule ndugu yake Esau. Baada tunaelewa habari hizo na hadithi hizo zote, na alipokuwa amemkimbia akawa ametembea sana na amefika maeneo ya kuchoka na usiku umeingia. Yakobo akawa amelala mahali fulani, na alipokuwa amelala mahali pale, Biblia inasema ya kuwa malaika waliweza kushuka pale, wakishuka na kupanda, na pia palikuwa na gasi ambapo ilikuwa imepanda paka juu. Na hapo basi ndipo Yakobo alipostuka katika ule usingizi wake, akasema mahali hapa ni mahali ambapo ni mahali, ni nyumba ya Mungu, na jina lake akapaita Betheli. Jina la Bwana litukuzwe. Akapaita Betheli, mahali pa Mungu, mahali ambapo Mungu alikutana na yeye, mahali ambapo aliweza kuzungumza, Mungu alizungumza na yeye, na yeye akafanya maagano na Mungu, na akaweka madhabahu pale, akanena maneno kadha wa kadha ambapo alinena na Mungu, na akawa ameyaweka yale maneno kama maagano yake na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na wapendwa, Yakobo ameenda katika safari yake, na alipoenda na akafanikiwa. Na sasa Yakobo ameanza safari yake ya kurudi kule nyumbani kwao. Lakini katika ile safari yote, wapendwa, Yakobo aliweza kujisahau na akaweza kuyaachilia yale maagano ambayo walifanya pamoja na Mungu. Akawa ameachilia, akawa amejisahau, akawa ameachilia hata na familia yake, wakawa wameabudu na hata miungu mingine, Wakaweza kufanana na wale watu wengine, na wakaweza hata kushika miungu ya watu wengine na kuiabudu. Na Mungu alikuwa akiwaangalia jinsi ambavyo wanavyoenenda na jinsi wanavyofanya. Na hapa basi katika maandiko ambayo tumeyasoma, tunamuona Mungu akikuja tena kwa Yakobo. Jina la Bwana litukuzwe. Mpendwa wa Bwana, kuna maeneo ambapo uliyafanya maagano pamoja na Mungu. Kuna mapatano ambapo ulipatana na Mungu ya kuwa utaweza kutembea pamoja na yeye, ya kuwa utaweza kufanya kwa ajili yake. Na tunapoendelea katika safari, tunapojikuta katika ulimwengu wa leo, kuna mambo mengi yanayotuteka polepole, yanayetuondoa polepole katika ile maagano ambayo tuliyafanya pamoja na Mungu. Na ndipo asubuhi ya mchana wa leo Mungu amekuja kwako na akizungumza na wewe ya kuwa mpendwa, unapoendelea ni vema katika hali ya shughuli tulizo nazo na tunazozifanya, mambo tunayoyafanya ya kila siku, maana tuko katika ulimwengu huu, usije ukajisahau, usije ukasahau maagano uliyefanya pamoja na Mungu, kutembea pamoja na Mungu, kutembea na Roho Mtakatifu. Usije ukajisahau, maana kuna hali za kuchosha, kuna hali za kusababisha kujisahau, kuna hali za kusababisha kuachilia polepole. Lakini ainuliwe Mungu, jina la Bwana litukuzwe. Ambapo tulisomewa tukaelezewa mawazo anayetuwazia ni mawazo mema ya kutupa tumaini siku zetu za usoni. Kwa hivyo Mungu wetu hata kuacha tu uendelee katika hali ya kujisahau, uendelee katika hali ya kuchoka. Anakuja na kusema, kumbuka Betheli, mahali ulifanya maagano. Kumbuka Betheli mpendwa, mahali ambapo ulianza safari yako, ulianza pamoja na Mungu. Usije ukasahau. Jina la Bwana litukuzwe. Usije ukasahau Betheli yako. Mungu anamtokea Yakobo na anamuelezea Yakobo, rudi Betheli. Jina la Bwana litukuzwe. Maana alikuwa amejisahau Yakobo, alikuwa ameachilia, alikuwa amesahau maagano. Na hapa Mungu anamuelezea warudi ndio waweze kulitii neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna neno katika maisha yako mtu wa Mungu. Kuna neno la Mungu siku zote katika maisha yako. Kuna maneno, kuna neno ambalo kila wakati Mungu anazungumza na wewe. Kila itwapo leo Mungu anazungumza na wewe. Wakati mwingine ukiwa mwenyewe, wakati mwingine kwenye madhabahu haya, wakati mwingine kutokana na watumishi wa Bwana. Neno la Mungu mpendwa, ambalo kila wakati tunatakiwa tulifuate hilo neno, tuliangalie hilo neno na tulifuate. Na hilo ndilo Mungu alihitaji Yakobo waweze kurudi na kuweza kulitii neno la Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Nitaweza kukuonyesha pointi kadhaa kwa hali hii ama kwa hii hali ya kufanywa upya kiroho katika maisha ya familia ya Yakobo. Na wakati tunaposema habari ya kufanywa upya kiroho kwa familia ya Yakobo, nataka mpendwa ujiweke mahali pale, ujiweke wewe, maana wewe ndiwe Mungu anayezungumza na wewe. Na jambo la kwanza ambalo walitakiwa ama lilitakiwa kufanyika ili waweze kufanyika upya kiroho ni kuondoa nyumbani mwao kila kitu kilichomchukiza Mungu. Kisoma kwenye mstari wa pili utaweza kuona maneno hayo. Jambo la kwanza ama point number 1 ni kuweza kuondoa nyumbani mwao kila kitu kilichokuwa kinamchukiza Mungu.
Na wapendwa, tuko hapa leo kama Yakobo, Mungu akimrudisha arudi Betheli. Na tumesema Betheli ni mahali pa nyumba ya Mungu, ni mahali ya kufanya maagano. Tumesema Betheli ni mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, ushirikiano, ushirika mzuri na Mungu wako upo mahali pale. Na kwa hivyo tukasema ya kuwa kama tutaweza kurudi Betheli yetu ama katika nyumba ya Mungu, jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufanya ni kuondoa kila kitu kilicho chukizo mbele za Mungu. Hii inasema nini kanisa? Inasema kama mtu wa Mungu ni lazima uwe na nafasi ya kujichunguza wewe mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe. Maana mtu anayejifahamu ni wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni wewe. Na kwa hivyo wakati ambapo tunasema kuondoa machukizo yote ama kile kitu kinachomchukiza Mungu, tumesema tunatembelea dunia, tuko katika ulimwengu huu ambapo umechoka, umekata tamaa, ulimwengu umekata tamaa, hauna matumaini. Kuna vitu nyingi za kuvunja moyo, kuna hali hata ya kuweza kudunisha hata hali ya kiungu na hali ya kiroho. Lakini kama mtu wa Mungu lazima upate nafasi wewe mwenyewe ya kujiangalia na kujichunguza wewe mwenyewe na kuona ni nini hicho ambacho kinamchukiza Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Wengine wamechoka katika safari, wengine wamekata tamaa, ijapo Mungu anasema anakuwazia mawazo mema na anakupa matumaini siku zako za usoni. Lakini wewe kuna hali ya kukata tamaa ndani yako, kuna hali ya kumdunisha Mungu, kuna hali ya kuangalia yale mapito unayoyapitia ukayaona kana ni makuu sana kuliko huyu Mungu ambapo alikuita na akakuokoa. Na hivyo kukawa na hali fulani ya kuweza kukaa kando na Mungu. Ni lazima tupate zile nafasi za mtu yeye mwenyewe za kujichunguza yeye mwenyewe na kuona kana ya kuwa kuna njia iletayo majuto katika maisha yako, uiondoe hiyo njia. Jina la Bwana litukuzwe. Ujichunguze mtu wa Mungu, uone kana ya kuwa ulitokaga katika njia ile inayopasa iliyonyoka ambaye ni ya Mungu aliyokuitia uipitie. Unajua, kwa sababu ya mambo na hali zilizoko, watu wengi leo wamebadilisha ile njia iliyonyooka inayoelekea katika matumaini yetu, inaelekea katika ule uzima tulioamini. Jina la Bwana litukuzwe. Na kwa hivyo wakati wako wa kujichunguza ndipo utaweza kuona kana kwamba kuna kitu chochote cha kumchukiza Mungu katika moyo wako, katika maisha yako, na ukaweze kukiondoa ili uweze kuwa katika Betheli yako. Jina la Bwana litukuzwe. Maana wapendwa, kama tutabakia na machukizo katika mioyo yetu, hata kama tutakuja kanisani, hata kama tutapewa majina mazuri ya kuitwa Wakristo, wapendwa, hatutakuwa na ile uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Katika nyakati tulizo nazo leo, ni watu wangapi leo wanayoisikia sauti ya Mungu, wanaosikia Mungu akinena katika maisha yao, wanaopewa mwelekeo, wanaoshauriwa na Roho Mtakatifu? Ni watu wangapi wapendwa? Ni lazima tuchunguze mioyo yetu, tuchunguze maisha yetu, ili tuondoe kila machukizo, ili tuondoe kile ambacho hakitapendeza mbele za Bwana. Oh, katika jamii ya Yakobo walijihusisha na miungu, wakawa wameweka miungu katika nyumbani mwao, na Mungu hangepata nafasi, uwepo wa Bwana haungepata nafasi, kunenewa na Mungu hakungepata nafasi. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ni lazima tuwe na mahusiano mazuri watu wa Mungu na Mwisho ni lini? Ulisikia Mungu akikuelezea hiyo njia unayoipitia, ama hicho kitu unachokifanya, ama hiyo mawazo unayoyawaza hayafai mbele zangu, yataondoa ule uwepo wangu katikatini mwako. Kanisa ni lazima turudi, jina la Bwana litukuzwe. Turudi Betheli yetu, haleluya, mahali ambapo haugenyamazishwa, mahali ambapo ulikuwa unamimina moyo wako, unamimina maisha yako. Oh, unamsikia Mungu yuko hapo, haleluya. Unanena kwa lugha mpya, jina la Bwana litukuzwe. Unalia mahali pale, unatoa makamasi mahali pale, haleluya. Ama leo tumekuwa wastaarabu, eh? Bwana asifiwe. Unaona kama kutolia ni ustaarabu. Ni uwepo wa Bwana uliondoka. Maana hatuna nguvu tena kwenye uwepo wa Bwana. Hatuna kujizuilia tena kwenye ule uwepo wa Bwana, wapendwa. Kwa hivyo ni lazima tuondoe kila machukizo katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Pata nafasi yako ya kujichunguza. Pata nafasi yako ya kujihoji na kujiangalia na kumwambia Bwana unichunguze. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, leo watu wengi waliacha hiyo, ati Bwana nichunguze, uone kuketi kwangu, uone kuondoka kwangu, uone kulala kwangu, uone kutenda kwangu. Leo hiyo haipo kwa watu wengi, hawataki Mungu awachunguze. Lakini kama tutatembea na uwepo wa Bwana, kama tutafanyika kiroho, wapendwa, ni lazima tuachilie hizo nafasi, tuachilie Roho Mtakatifu atuchunguze. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Point number 2, kujitoa katika utakatifu wa binafsi. Ni lazima ujitoe wewe mwenyewe, ujitoe kwa utakatifu wa binafsi. Jina la Bwana litukuzwe. Na nataka tusome katika Joshua chapter 24 verse 14. 14. Nasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka bali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Tuweke Waefeso, tuunganishe tu pamoja na Waefeso. Waefeso 4, some Waefeso 4. Ruhusu nianze ule mstari wa 20. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kusifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, point number 2 ni kujitoa katika utakatifu wa mtu mwenyewe. Na hiyo ndio tunaona hii jamii ya Yakobo ikifanya. Wakati ambapo Mungu amenena, wanaondoka, wanaondoa ile miungu. Biblia inasema wakaipeana yote mikononi mwa Yakobo. Na tumefuatilia neno la Bwana, tukaona pia kule katika Joshua anawaelezea wana wa Israeli ya kuwa wakaweze kumcha Bwana na wakaweze kumtumikia na kumfuata kwa moyo wa unyofu, waweke bali miungu ambao baba zao waliabudu kule katika ng'ambo ya mto. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo pia hapa anazungumza maneno hayo akisema ya kuwa si hivyo tulivyojifunza katika Kristo, kama tulimsikia na tukafundishwa habari zake, tukazisikia habari zake, basi tuvue utu wa kale. Jina la Bwana litukuzwe. Tuvue utu wa kale na kuvaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na katika utakatifu wote. Wapendwa, hii ndio tumeitiwa, kuvua utu wa kale. Yamkini katika habari ya utu wa kale kuna mambo kadha wa kadha ambapo inakuzuilia. Yamkini ulijifunza katika jamii yenu, yamkini imefuatana na mababu na mababu, yamkini imefuatana na ulimwengu huu ama na dunia hii inayopita. Lakini neno la Bwana asubuhi ya leo linasema ni sharti wapendwa, tuvue huo utu wa kale. Utu wa kale hautaweza kufanyika upya, hautaweza utu wa kale kukuelekeza katika yale zile njia za Mungu na ile kusudio la Mungu. Kwa hivyo ni sharti tuweze kuvua. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio uliokoka, ulimkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana, hata yamkini umebatizwa, hata yamkini mpendwa umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini ni sharti ujichunguze, ujiangalie namna ya ule utu wa kale. Maana tunapoendelea, watu wengi leo hawawezi kufanya vile ambavyo Mungu anataka wafanye katika maisha yao. Hawaishi yale maisha ambayo Mungu anataka waweze kuishi. Kwa sababu gani? Kuna hali ya utu wa kale unaowasumbua, unaowafinyilia, unaowadidimiza. Lakini kama tutaweza kutembea na Mungu, kama tutaweza kuwa uweponi mwa Mungu, ni wakati tumevua utu wa kale na kuvikwa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni sharti tujitoe. Hapa ni kwa habari ya kujitoa. Habari ya utakatifu wapendwa na haki ni kwa habari ya kujitoa. Paulo anasema katika Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema ya kuwa basi na wasihi ndugu zangu, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu, ibada yenye maana. Maana ndio ibada yenye maana mbele za Mungu. Na mfanywe upya nia zenu, msifuatishe namna ya dunia hii, lakini mfanywe upya. Jina la Bwana litukuzwe, ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyo mema na makamilifu. Leo kanisa la Bwana, ni sharti tuweze kujielewa mahali ambapo ulianza, vile ulianza na Mungu, na mahali ambapo Mungu alitaka uweze kufika, na maeneo ambapo anataka uwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui kama tumeisikia hiyo, watu wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Sharti ujielewe vile ambavyo Mungu alikuita. Hakukuita tu uwe kanisani, hakukuita tu uwe mshirika mpendwa, alikuita kwa makusudio. Haleluya! Iambie nafsi yako asubuhi ya leo, Mungu aliniita na kusudio. Hey, hello. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu alituita na kusudio. Na ni sharti tujione kama kanisa, kama wana wa Mungu, ya kuwa tuko katika ile kusudio ambaye Mungu alituita tuwe ndani yake. Je, asubuhi ya leo uko kwenye huo kusudi la Mungu? Ama mpendwa, hali ya dunia imekuteka, hali ya masumbufu ya maisha imekuteka. Ni juu yako kujichunguza asubuhi ya leo, ni juu yako kujiangalia asubuhi ya leo. Kama mpendwa umepoteza malengo ya Betheli yako, na kama mpendwa umetoka katika ile Betheli yako, malengo ya Betheli yako, kusudio ya Betheli yako, urudi leo katika Betheli yako ili uweze kumfanyia Mungu madhabahu. Mungu anahitaji umfanyie madhabahu. Mungu anahitaji umfanyie madhabahu. Mungu anahitaji umtolee ibada iliyo kamilifu, iliyo safi, inayepokeleka mbele zake. Na sharti urudi Betheli yako, mtu wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Unaweza kusimama mahali ulipo asubuhi ya leo ukijichunguza moyo wako na maisha yako. Je, mtu wa Mungu, ulisahau Betheli yako? Ulijisahau kwa sababu ya mapito na hali unazozipitia. Umesahau Betheli yako, mtu wa Mungu, yale maagano uliyoyafanya pamoja na Mungu. Mwambie Bwana, nisaidie asubuhi ya leo. Mwinulie Bwana mikono yako, mwinulie Bwana moyo wako, mwambie Bwana niguse, nisaidie. Mwambie Bwana kutana nami, nina shauku Bwana. Oh Baba, Betheli yangu, mahali ambapo niliogelea uweponi mwako, mahali ambapo nilizama kwenye Betheli yako, uweponi mwako Bwana. Oh, niguse, nisaidie. Ramasakaraba, katika jina la Yesu. Nenda tu mbele za Bwana, jiombee mtu wa Mungu. Labda kuna hali kadha wa kadha zinazokuzuilia kuwa kwenye Betheli yako, zinazokuzuilia kumwabudu Mungu kama ilivyo kusudio la Mungu, kama alivyokusudia. Yamkini kuna hali fulani inayokuzuilia kumtumikia Mungu. Alikuita umtumikie, lakini umechoka, umekata tamaa mpendwa, haumtumikii tena, umechoka, umeona ya kuwa kumtumikia Bwana hakuna faida, unakata tamaa. Mwambie Bwana, nirejeshe kwenye Betheli yangu, oh, mahali nilifanya maagano na wewe Bwana, katika jina la Yesu. My God and my Father, Ramashakaraba, Rakozakayandaraba, Rokozeketeka, Rakozikararaba, Yeterebo sharara. Oh my God, oh Raboshandariba, my Jesus, oh Rimaseketa. Bwana Yesu tusaidie. Holy Spirit, Holy Spirit, oh my God, katika jina la Yesu tusaidie Bwana. Kutana nasi Mwokozi, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Nataka niombe, nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu, iwapo mpendwa uko katikatini mwetu na neno la Bwana limezungumza na moyo wako, limezungumza na maisha yako, na unamwambia Bwana, ninahitaji kwa maeneo haya uniguse, unisaidie. Tunapoomba kwa pamoja, naomba tuonyesha mkono wako mbele za Bwana, mbele za Bwana. Asante kwa mikono hiyo, nyosha tu. Oh, namwambia Bwana, nataka kurudi mimi katika Betheli yangu, nikufanyie madhabahu Mungu wa wokovu wangu. Wewe ambao umetembea pamoja nami, umenisaidia katika taabu yangu. Mungu amekusaidia katika taabu yako mpendwa, hakukuacha hata wakati ulipitia hali hiyo nzito. Bwana alikutana na wewe, alikusaidia. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni kwa ajili ya mikono hiyo mfalme wangu na Baba iliyonyoshwa mbele zako, oh, kwa kuhitaji msaada wako Bwana wangu na Mungu, tusaidie Baba, kutana nasi Mwokozi, turejeshe Betheli yetu mfalme. Oh, wewe Mungu, kwenye uwepo Asante Mungu kwa kufanya upya ndani yetu. Asante kwa nguvu zako Roho Mtakatifu zilizomo katikatini mwetu, kutuponya na kutuinua, kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wangu na Mungu, kwa jina la Yesu. Pendwa, kama kuna wagonjwa katikatini mwetu, naomba tugusa mahali panapokuuma. Kama una shida yoyote unahitaji Mungu akutane na wewe, inua mkono wako, weka mkono wako kwenye kifua chako, tukimwamini Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uponyaji asubuhi ya leo, maana kwa mapigo ya Yesu tumepona. Kwa jina la Yesu nakemea magonjwa na maradhi na kila viini katika jina la Yesu. Ninavilaani na kuviyeyusha na kuvikausha katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa watu wa Mungu. Hitaji hilo pia Bwana bado limeinuliwa mbele zako. Kutana na watu wako Jehova, kutana na hitaji hilo, wafanyie njia watu wako Mungu uliye hai. Tunakushukuru Baba na tunakuinua kwa uweza wako na kwa nguvu zako Baba zilizomo katikatini mwetu, zikitenda kazi kwa njia mpya na kwa njia ya pekee. Asante, utukufu wote na sifa ukurudie Mungu uliye hai, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Asanteni sana Praise and Worship. Mungu aweze kuwabariki sana. Hakika mnafanya kazi nzuri ya kumtukuza Bwana. Amen. Basi asubuhi ya siku ya leo ningependa kuweza kuleta matangazo, alafu pia wanakwaya wawe wanajiandaa waje hapa madhabahuni. Ushers pia wawe wakizungusha bahasha kwa ajili ya sadaka zetu na fungu zetu za kumi,